Kweli ni kwamba nilipitia maisha magumu. Japo kuwa kwamba baba alikuwa ni mwalimu, mama alikuwa ni mwalimu, lakini walikuwa walimu kwenye town. So kujimudu ilikuwa ni vigumu sana. Iliwabidi wazazi wangu wafanye ukulima ambao ni ukulima mdogo mdogo, dairy farming. Kitu ambacho kilikuwa sasa ni mzigo, baba alikuwa na ng'ombe kama watano wa dairy. Kazi yangu kubwa ilikuwa ni kuamka asubuhi mapema kukamua wale ng'ombe kabla ya shule.
Kabla ya shule.
Hicho kitu kilinisinya kweli kweli.
Mm.
Maanake kama kijana mkubwa, tulikuwa vijana wawili who are still alive, eh?
Mhm.
We are two out of five. Na kazi yangu kubwa ilikuwa ni kuchunga wale ng'ombe, kamua wale ng'ombe. Na kwa sababu nilikuwa shule ya day school hata secondary, ilikuwa inabidi wakati wa lunch hour narudi shuleni kupatia wale ng'ombe maji.
Mhm. Mhm.
Ukweli hiyo kitu mpaka saizi niliambianga mzee hapo alinikosea.
Ulikuwa unasikia ni kama mfanyikazi, lakini haukuwa unasikia the essence of helping, kusaidia mzazi ama?
Nilikuwa kama mfanyikazi. Wajua ukiwa mtoto ama katika ile miaka huoni kama hiyo ni jukumu lako.
Ehe.
Ningekuwa kule nje napiga gumzo na wenzangu, nafanya mambo mengine na wenzangu, lakini ndugu yangu ambaye ananifuata yeye hakuwa anafanya yale.
Mhm.
Alikuwa mkaidi kidogo. Mimi ikabidi kwamba sasa niyafanye yale majukumu.
Mhm.
So asubuhi mapema umeamka kukamua ng'ombe watano, jioni ndio hiyo. Lakini babangu alikuwa ananisaidia, lakini ilikuwa ni kazi ngumu sana.
Mhm.
Maanake kabla, unajua vijana, unataka kwenda kupiga stori zako huko.
Mhm.
Oh.
Ulikuwa unafika shuleni umechoka.
Umefika shule asubuhi umechoka, umeamshwa mapema kwanza ili ukamue ndio uende shule.
Mhm. Mhm. Mhm.
Fika shuleni hata sijui unanuka ng'ombe ama nini kwa sababu umekamua.
Unafika shuleni unanuka ng'ombe.
So because umebombana na wale ng'ombe, umewatoa kwenye zizi lao, umewapeleka kule nje.
Mhm.
It was not an easy. By the way, if there's something that I always tell, singelipenda, japo kweli nilifunza kitu fulani, but it was too much for me. And to date, kwetu out of five, mimi tu ndio sikuenda boarding.
Mhm.
All the rest walienda boarding. Hapo unaona kuna hasira kidogo, being the first born.
Being the first born unasikia ulibebeshwa majukumu makubwa zaidi.
Ulibeba mzigo mkubwa sana, mzigo mkubwa sana.
Ehe.
Lakini nafikiri kwa hiyo majukumu makubwa ndio Mungu alikuwa aniandaa kwa hii kazi ambayo niko nayo. Kwa sababu kwa sasa hivi nabeba majukumu ya constituency mzima.
Ehe. Ehe. Mungu alikuanzishia kule kwa ng'ombe.
Alinianzishia kule mapema kule kwa kuchunga ng'ombe kule. So hapo unaona tuko hapa kwa hapa.
Wewe na Daudi hapa, Daudi wa Biblia. Wakati ambapo ulimaliza high school, ulisema kwamba ulijiunga na chuo kipi ili kusomea masuala ya account?
Nilipomaliza high school nilikaa kwa muda kama mwaka moja na nusu hivi.
Ukifanya nini?
Before high school uende university.
Wajua saa hizi watu wanamaliza wakitransition.
Wakati siku hizi kama kwa mfano unakuta kwamba mtu amemaliza shule December, by March ameingia kwenye shule.
Ako ameshaenda university ya.
Lakini sasa ilikuwa lazima mzee ajipange kidogo.
Ehe.
Ajipange kidogo ili uweze kuingia kwenye chuo.
Ehe.
So nikafanya degree yangu kwanza katika Methodist University, Bachelor of Finance, Bachelor of Business Administration in Finance.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikamaliza pale nikaungana na chuo kikuu cha Kenyatta, nikafanya Masters of Business Administration in Finance.
Mhm. Mhm.
Hapo pia nikaweza kujiunga na nikafanya mtihani wa KASNEB ambao ni Certified Public Accountants.
Mhm. Mhm.
Basi kwa miaka 3 nikaweza kufanya kuanzia 1 mpaka 6, nikawa nimemaliza.
Mhm.
So kufikia 2004 I had actually qualified as a CPAK na niko tayari kufanya kazi.
Mhm. Mhm.
Lakini kupata kazi pia kama mhasibu haikuwa rahisi vile. Maanake umemaliza kazi haiko. So nikaanza kufundisha.
Ukaanza kufundisha wapi?
Nikafunza kidogo katika college fulani.
Mhm.
Kutoka college nikaenda kwenye high school nikafunza somo la hesabu na biashara kabla nipate nafasi ya kuwa kule kule Nakuru.
Mhm. Ulikuwa unafunza wapi? Mhm.
Wanafunzi wangu wako, hata pengine wewe ni mwanafunzi wangu.
Uzuri mimi na hesabu hatuandamani, so siwezi kukua kwamba nilikuwa mwana, lakini ni sawa.
Asante.